Pepo la utambuzi. Hii ni roho ya nguvu za giza, roho ya kichawi au roho ya kiganga. Inaweza kuwa ndani ya mtu ikimsaidia kutambua matatizo ya mtu, dawa na mambo mengineyo. Unaweza ukaenda kwa mganga akajua matatizo yako yote. Kinachomfanya aweze kujua ni kwa sababu ana pepo la utambuzi. Na mtu mwingine unaweza ukakutana naye hana kalama yoyote ya kiroho, yani si mtu wa madhabahu ya Mungu, si mtu wa imani yoyote, lakini anaweza kujua shida zako, anaweza kujua matatizo yako. Hii inaitwa roho ya utambuzi au pepo la utambuzi. Watu wengi wanachanganywa na mambo haya. Akiona mtu anaweza kumwambia matatizo anayopitia, shida anazopitia, anahisi kwamba huyo mtu basi anaweza kawa na nguvu za Mungu za kunisaidia kwenye changamoto fulani. Watu wengi wanapitia nyakati ngumu, wanatamani wapate watu wanaweza kusema matatizo yao. Watu wanaweza kuambia wanapitia nini, nini kinawasumbua, nini kimekuwa kwenye maisha yao. Hii si mara ya kwanza kwenye maisha ya kijamii ya kawaida. Iliwahi kutokea hata kipindi cha Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alipoona Mungu amenyamaza, alipoona kila akienda vitani anapigwa, alitamani kupata mtu anayeweza kumsaidia kujua nini kinachoendelea kwenye maisha yake, nini anachopitia, ni kwa nini mambo yake yamekuwa magumu. Akatafuta mwanamke mpandisha pepo, mpunga pepo, mwanamke mchawi, ili aweze kupandisha roho ya Samueli, ili pengine aweze kusema nini kinachofanya mambo yake yanakuwa magumu. Hata katika maisha ya kawaida, watu wengi tunadanganyika na tunadanganywa na hizi roho za utambuzi au pepo la utambuzi. Ijulikane ya kwamba si kila anayeweza kuona matatizo unayopitia basi ni mtu wa Mungu. Ijulikane ya kwamba si kila mmoja anayeweza kufunua mambo yako na yale ambayo yanakusibu ukahisi kwamba huyo anatokana na Mungu. Ijulikane wazi ya kwamba ukiona faili lako linaweza kufunguliwa na shetani, ukiona faili lako linaweza kufunguliwa na waganga, manake katika maisha yako hauna ulinzi wa nguvu za Mungu. Mtu mwenye ulinzi wa nguvu za Mungu, faili lake haliwezi kufunguliwa na nguvu za giza na mtu mwenye pepo la utambuzi wala mtu mwenye mambo ya kishirikina, kwa sababu kuna ulinzi unaozuia taarifa zake. Kwa ukiona taarifa zako zinaweza kuonekana kwenye faili za watu wenye nguvu za giza, manake wewe mwenyewe kwanza hauko sawa. Manake wewe mwenyewe kwanza ni rahisi adui kukufanya chochote, kwa sababu faili lako linapatikana kwenye gallery yake, kwenye dokumenti zake na kwenye kumbukumbu yake. Nataka nikufahamishe ya kwamba shetani anaweza kujigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Na kuna baadhi ya watu kwenye familia roho za mapepo utambuzi zinawatafuta. Maagano ya viti kwenye familia, maagano ya kiganga kwenye familia yanawatafuta, yanataka warithi mikoba ili waweze kutambua dawa, ili waweze kutambua watu wabaya na watu wema, ili waweze kutambua vita inayokuja au haiji. Sasa si kila mmoja anaweza kutambua haya anatokana na Mungu. Unaweza kuwa shahidi pamoja nami. Kuna mtu kwenye familia anaweza kaongea kitu na ukasema huyu mtu amejuaje? Ana karama gani huyu? Ni nini kinachomfanya aweze kujua haya? Anaweza kuyajua hayo kwa sababu ana karama au pepo la utambuzi. Nikitumia neno karama haikai vizuri, ana pepo la utambuzi. Na hii ni kibiblia kabisa. Na anafanya hii au anafanya hayo ili kumsaidia aliyekuwa juu yake, yani shetani mwenyewe. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume kina habari hii au kina habari hizi muhimu. Nikukumbushe habari za kina Paulo na Sila walipokuwa wameenda kutembelea mahali fulani, wakakutana na mtu ambaye alikuwa na pepo la utambuzi. Yule mtu aliweza kutambua kwamba wale ni watu wa Mungu, lakini alishindwa kutambua yaliyo ndani yake au yaliyo ndani yao. Kwa hiyo mtu mwenye pepo la utambuzi anaweza kujua huyu ni mtu wa Mungu, lakini hawezi kujua yaliyo ndani ya yule mtu. Ukipata nafasi, fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 hadi wa 18. Utaona mtu ambaye alikuwa anatumikishwa kwa kutatua matatizo ya watu, kuona mambo ya watu, lakini siku alipokutana na Paulo na Sila, walipoamua kufanya maombi juu yake, lile pepo lilipotoka, yule mtu alionekana hana thamani tena. Soma mahali hapo, utaona vile ambavyo alikuwa anatumikishwa. Kumbe mtu anayefanya hivi vitu manake anatumikishwa, sio yeye. Kuna nguvu inayomtumikisha ili aweze kuzaa faida kwa watu wa giza au upande wa shetani. Lakini pia tukiangalia zaidi kwenye maandiko matakatifu, si tu hapo, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza anasema kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Usiamini kila roho, usiamini kila unabii, usiamini kila tabiri.
Zingine ni za shetani. Na ni kweli ni maisha yako, lakini mpaka faili lako limefunguka kwa shetani, maana wewe mwenyewe pia hauko sawa. Kwa hiyo tamani faili lako lifunguke upande wa Mungu peke yake. Tamani faili lako lifunguke upande wa manabii wa Mungu wa kweli peke yao. Lisifunguke kila mahali, lisionekane kila mahali. Na ndio maana inakuwa ni rahisi adui kukupata na kufanya uharibifu juu yako. Najua kuna watu ambao kwenye familia wana roho hizi, roho za mizimu, roho za mikoba, roho za viti, zinazotafuta watu waendeleze, na zinatafuta, zinachagua mtu fulani kwenye familia kwamba wewe inabidi ulisi mkoba. Anaweza akawa na PhD yake, ana elimu yake, ana muonekano wake mzuri, lakini katika ulimwengu wa roho anatafutwa aendeleze kiti, anatafutwa aendeleze mikoba. Kama hujakataa hizi roho zinakufuatilia kwenye maisha yako yote. Utakuta maisha yako wewe ni mambo ya kiganga, ni mambo ya shiriki, ni mambo ya kuota mandoto ya kufanya hiki na kile. Unaambiwa lazima utumikie hiki na kile, lazima uende ukarithishwe vitu fulani, lazima ubebeshwe kitu fulani. Unajikuta unakuwa mtumwa. Unajikuta unaanza kutumikia vitu ambavyo haviko sawa. Na ukianza kufunuliwa mambo ya mtu na mtu akakwambia ni kweli anapitia changamoto hiyo, unahisi kama ni sawa, lakini unamtumikia shetani, haumtumikii Mungu wa kweli. Lakini leo nimekuja kukuambia kwamba mambo hayo Mungu hapendezewi nayo, na mbele za Mungu mambo hayo yanahesabika kama uchawi pia. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura 19:31. Msimgeukie au msigeukie wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mungu amekataza tusigeuke wala kugeukia vitu hivyo kwa sababu havifai. Vinaweza kutuondolea ukaribu wetu na Mungu, vinaweza kuondoa heshima yetu na kututia unajisi, tukajikuta hatuna jambo jipya tunaloweza kulipokea kwa sababu tumechafua vitu ambavyo Mungu alikuwa anataka vitumike kama vitakatifu katika miili yetu. Kwa hiyo usikubali kujichanganya na kila mmoja. Usikubali kwenda kwa waganga, usikubali kumtafuta mtu mpandisha pepo, mpunga pepo, atabiri juu ya maisha yako, akusemee jambo fulani, aseme juu ya maisha yako, manake umeruhusu faili lako lifunguliwe. Na kama atakuwa na faili lako, manake ni rahisi kukufanyia chochote, ni rahisi kukutumia chochote na kikakupata. Mungu akurehemu. Kama umewahi jiunganisha na uliwahi jiunganisha na vitu hivi, Mungu akutakase. Unao nafasi ya kumwambia Mungu, naomba rehema zako. Ninaomba faili langu lisitambuliwe tena na watu wa giza. Faili langu lisifunguke tena na mtu yoyote ambaye anatumia nguvu za kichawi, nguvu za giza, mtu anayetumia mamlaka ya kipepo kutambua siri za mambo. Faili langu lisionekane, taarifa zangu zisionekane. Unao nafasi ya kumwambia Mungu sahihi. Ukaingia kwenye ulimwengu wa roho, weka password za kiroho, adui asizione wala asiziguse. Na kama unafuatiliwa na roho hizi za kupandisha pepo za utambuzi ambazo sio karama za Mungu, mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, ninaomba unitakase, niondolee karama ya giza, nipe karama itokanayo na wewe, maana karama zako Mungu hazina majuto wala wito wake. Ninaomba Bwana unifanye kuwa chombo cha kutumikia wewe, sihitaji kutumikia miungu. Kuna mtu una mambo maovu kabisa, vitu vyako havifai kabisa, lakini unaweza ukaona mambo, ukajua kitu na ukasema kitu kweli kikatokea, lakini ukiangalia maisha yako hayaendani na Mungu. Ndio, kuna watu Mungu amewapa kipawa, kuna watu ndio Mungu amewapa karama, lakini ili iwe karama kwako lazima uwe ndani ya Kristo, kwa sababu karama ni matokeo ya kumwamini Bwana Yesu, ni matokeo ya kukaa ndani ya Kristo. Kipawa au kipaji ni kitu ambacho mtu anapewa tangu kuzaliwa, na kama kipawa na kipaji kikitumika vibaya kinaweza kumfanyia mtu mambo mabaya. Lakini leo hii unao nafasi ya kumwambia Mungu, nimekuja kwako, naomba unifungue, naomba uniondolee mzigo huu. Kama unafuatiliwa na mizimu, unafuatiliwa na mikoba na kiti, Mungu akuondolee hiyo kazi ya giza. Au kuna mtu kwenye familia mnagundua kabisa roho ya kiti inamfuatilia, roho ya mikoba inamfuatilia, mwambie Mungu, namtenga huyo mtu, nami najitenga kwa jina la Yesu. Anza kuomba sasa, faili lako lisionekane, taarifa zako zisionekane kwa wachawi, zisionekane kwa maadui wa giza, zisionekane. Yote anaenda kwa mganga kukutafuta asikuone, asikupate kwa jina la Yesu. Nami nakuombea saa hii, naachilia ulinzi wa damu ya Yesu. Naweka faili lako password, adui asikujue uko wapi, adui asijue uko wapi, asiyajue mambo yako, asijue maisha yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuombea nguvu za Mungu ziwe juu yako. Kama amekuwekea GPS aina yoyote ile ili kwamba ujulikane uko wapi, na iondoa katika ulimwengu wa roho, isikupate na usipatikane kwao. Watakapokusoma kwenye dira zao, watakapokusoma kwenye lada zao, wasikuone kwa jina la Yesu. Ukalindwe na nguvu za Mungu, ukalindwe na mkono wa Bwana, ukalindwe na uwepo wa Mungu. Malaika wa kimungu awe juu yako, damu ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Pokea ulinzi wa nguvu za Mungu. Nami naondoa kila nguvu za utambuzi za kipepo. Toka ewe pepo la utambuzi, toka! Hauna mamlaka, ninakupiga, ninakukemea. Achia nafsi ya mtu huyu kuanzia sasa, na kufungua kwenye kifungo hicho, na kufungua kwenye teso hilo, na kufungua kwenye uharibifu huo, kwa jina la Yesu wekwa huru, kwa jina la Yesu takaswa, kwa jina la Yesu funguliwa. Pokea ulinzi, Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, niliomba pamoja nawe kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Naamini maombi haya yamekuwa tiba na dawa kwako. Irudie, yatainua imani yako. Ubarikiwe, Mungu akutende mema. Mitandao yote ya kijamii andika maombi ni dawa. Unahitaji msaada zaidi wa kiroho, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.